Na dhamira yetu kubwa ni kuendelea kuhamasisha kwamba michezo hii lazima iendelee kuchezwa mara kwa mara. Kama ambavyo tunafahamu, mabwana hawa wamekuwa wanaifanya kazi nzuri sana ya kuhabarisha habari mbalimbali za Fountain Gate pamoja na za taasisi nyingine zinazojihusisha na masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Hasa kwa sababu hiyo, iko haja ya sisi kurudisha kwao. Tuendelee kuwatia moyo ili waone kwamba wanayoifanya ni kazi kubwa na inajenga taswira kubwa sana katika kukuza mchezo wa mpira wa miguu kwa vijana, lakini pia kwa ligi zetu mbalimbali ikiwemo ligi ya wanawake ambayo wamekuwa mara kwa mara basi wanatoa updates za hapa na pale na kufanya mpira huu uweze kukua. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi kama Fountain Gate Sports Academy tumeona kwamba tunayo haja ya kushirikiana na wenzetu waandishi wa habari na tumeweza kutoa zawadi hizi chache kwao, lakini pia tunatumia fursa hii kuwaalika pale ambapo mtaona kwamba inafaa, basi mkiwa mnazindua zindua mfikirie, ndugu zetu waandishi wa habari, mfikirie kuja kucheza na sisi kama hamuogopi mwenyekiti. Kama hamuogopi basi mfikirie kuja kucheza na sisi, na hilo ndio kubwa ambalo tuliona kwamba siku hii ya leo basi tuwaalike tuweze kuzungumza na kuona nini tunakifanya. Na mwisho kabisa, kwa umuhimu ni kwamba jezi hizi ni seti mbili, muwe na jezi ya home pamoja na jezi ya away. Lakini zaidi ya yote manake na mipira mitano ambayo itawasaidia katika maandalizi na michezo mbalimbali ya kirafiki.
Baada ya kufungwa goli 7 na ndugu zetu wa Fountain Gate, na pia tukafungwa tena goli 7 na timu ya Bunge, tulivunja timu. Na tulivunja timu kwa sababu tukasema tunataka tutengeneze timu ambayo itakayotufanya sisi tujivunie tukitembea huko mitaani. Sio timu ambayo tunajificha ficha kila siku, umefungwa 7, umefungwa 7, umefungwa 7. Lakini kwa sasa hizi tayari tumeshaimarisha timu yetu, tuna wachezaji wazuri wa kutosha, na kwa taarifa yenu tumempata mwalimu mwenye viwango vile vya kimataifa, ana leseni A inayotambulika na CAF pamoja na FIFA. Kwa hiyo tunatoa salamu zile 7 za tuliofungwa na timu ya Bunge na zile 7 tuliofungwa na Fountain Gate, sisi tutafanya mara mbili yake. Kwa hiyo Bunge wajiandae, tunategemea baada ya kumalizika kwa bunge hili la budget tutacheza na timu ya Bunge, nao pia wajiandae. Zile 7 walizotufunga sisi tutarudisha mara mbili yake. Kwa hiyo wajiandae na 14. Tukimalizana na Bunge tunahamia kwa ndugu zetu wa Fountain Gate, nao wajiandae na 14. Na sisi hatutaki kucheza na staff wa Fountain Gate. Tunataka tucheze na timu yao, ile senior team ile ya wanaume ile championships. Ili tuwaonyeshe kwamba kwa sasa hizi sisi tumekuja kivingine. So